Mheshimiwa Waziri Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi na vile kwa muda mfupi huu kuweza kuchangia na mimi kidogo katika taarifa ya hawa wenyeviti wawili, mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii, lakini mwenyekiti wa mifugo, kilimo na maji, na kwamba nianze kwa kuwapongeza wenyeviti hao wote wawili, hoja zao nzuri, na kwamba niwapongeze sana kamati yangu ya kilimo, mifugo na maji kwa mwendelezo wao ule ule wa kuendelea kutusimamia vizuri sana sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi na kuwezesha kutekeleza majukumu yetu vizuri sana hapa bungeni, lakini na maeneo mengine. Mheshimiwa Spika, kwa nafasi hii ya muda mfupi napenda kusemea baadhi ya maeneo machache kama ifuatavyo. Waheshimiwa wabunge wametupongeza sana kwa jitihada tulizozifanya za uwekezaji wa viwanda hapa nchini, lakini wakaona kwamba kama vile tunaenda kwa spidi ndogo sana katika kuboresha mifugo yenyewe na katika kuhakikisha kwamba mifugo hii iko salama na inazalishwa vizuri na inakuwa vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, tumefanya mambo makubwa pia ya kuhakikisha kwamba tunapambana na magonjwa, na sasa hivi utakubaliana na mimi kwamba nchi nzima sasa hivi katika kipindi tu hiki cha nusu mwaka tayari tunakamilisha ukarabati wa majosho 449. Lakini kama hiyo haitoshi, tumepeleka dawa za kuogesha kwenye wilaya zote, kwenye majosho yote 1725 ambayo tayari nchi nzima wanaogesha mifugo kwa ruzuku ya serikali. Lakini kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya mambo mengi kama ambavyo yamezungumzwa hapa na waheshimiwa wabunge. Kwa mfano, kuongezeka kwa maeneo ya malisho. Leo maeneo yetu yameongezeka kutoka 1,400,000 mpaka leo tumefikia maeneo yaliyotengwa hekta 2,800,000. Na bado serikali ikaenda mbali zaidi ikamega mpaka mashamba yake ya serikali kwa ajili ya kuwagawia wafugaji na wakulima, na imeelezwa kwenye vijiji 920, imeelezwa kwenye kumega misitu na mapori ya akiba, imeelezwa kwenye kumega mashamba mpaka ya serikali ya NALCO na mashamba mengine ya taasisi zetu. Hizi zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba wafugaji wa nchi hii wanapata maeneo mazuri ya kufugia na wanafuga vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la uvuvi wa bahari kuu. Waheshimiwa wabunge, katika hili msiwe na mashaka. Serikali ya awamu ya tano imejipanga vizuri kufanya kazi hiyo, na ndiyo maana shirika la Tafico tayari limeshafufuliwa, mpango wa biashara umeshaandaliwa wa kununua meli na kuanza shughuli za uvuvi wa bahari kuu. Na kama hiyo haitoshi, bandari ya uvuvi tayari usanifu upembuzi yakinifu na usanifu wa kina unaendelea, na tuko kwenye hatua za mwisho na tayari tuende kwenye hatua za kujenga. Lakini kama hiyo haitoshi, tayari sheria ya mamlaka ya uvuvi namba 1 ya mwaka 1968 tumeifuta ili kuleta kuwavutia watu mbalimbali waliokuwa wanakwazwa na sheria kuja kuwekeza katika uvuvi wa bahari kuu katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ya makokoro yataisha lini? Kuna changamoto, bidhaa za nyuzi hizi zinapoingia nchini zinakuwa ni halali, lakini zinapokuja kutengenezwa, wavuvi wetu wanapokuja kusuka nyavu, sasa wanaweza kusuka kokoro, lakini nyavu inapoingia nchini ni halali kama nyavu tu, kama raw material kwa ajili ya kutengeneza bidhaa. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa, na hili limetupelekea Wizara ya Mifugo na Uvuvi kukaa na wenzetu wa TBS pamoja na watafiti wetu wa TAFIRI ili kutafuta namna bora ya kusimamia hili eneo. Kwa hiyo tuna imani hivyo tutafanya. Lakini tatizo lingine la hizi nyavu ni kwamba kila maeneo yana nyavu tofauti ya kuvulia kulingana na aina ya samaki waliopo kwenye eneo hilo. Samaki walioko bahari ya Hindi ni tofauti na samaki walioko ziwa Tanganyika, ni tofauti na samaki walioko ziwa Victoria. Kwa hiyo hata nyavu zake nazo pia ni tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna maneno mengine yalizungumzwa hapa ya kwamba wananchi wanahitaji maji, wananchi hawahitaji ndege. Waheshimiwa wabunge, hivi hayo maji mnaenda kuyajenga bila kuwa na fedha? Miundombinu ya ndege inaponunuliwa nchini inawezesha uchumi kukua, inawezesha mazao yetu ya samaki. Leo samaki atavuliwa saa mbili ziwa Victoria, anaenda kuliwa saa 4 Zimbabwe. Samaki atavuliwa hapa Dar es Salaam saa 12 asubuhi, kufikia jioni analiwa India. Huu ndio uchumi wa nchi. Sasa unapozungumza kwa ajili ya kujifurahisha.
Kwamba eti maji, wananchi wanahitaji maji, hawahitaji ndege. Huwezi ukaondoa mahitaji muhimu ya wananchi katika kupatikana kwa ndege. Leo hii Ziwa Victoria tunavua kila siku tani 250. Kwa hiyo unahitaji ndege za kubeba samaki tani 250 kila siku. Leo samaki wetu hao wanabebwa Uganda, samaki wetu hao wanabebwa Kenya. Tungekuwa na ndege zetu, na ndio maana waziri wa uchukuzi nimemwambia piga ua garagaza, lazima tununue ndege zetu za kusafirisha mazao yetu. Tani 250 kwa maji moja, hujaenda Tanganyika, hujaenda bahari ya Hindi. Lakini kama hiyo haitoshi, la mwisho labda ni hili mawaziri, kwa sababu yanazungumzwa maneno hapa mengine ni vizuri kutolewa clarification. Mtu anasema tu hapa mawaziri ambao ni wasimamizi wa sera wanafanya mambo ya operation. Nadhani alikuwa anazungumza kutofautisha operation na oversight. Lakini ni tangu lini wewe mtu wa oversight utafanya shughuli zako za oversight bila kwenda kwenye maeneo unayoyasimamia? Ni tangu lini wewe msimamizi utafanya ukiwa ndani mambo ya kisera? Unasema mimi nafanya mambo ya kisera, unajifungia chumbani. Utashindwa kwenda kwenye maeneo ya mavuvi, utashindwa kuonana na wavuvi, utashindwa kwenda kuwaona wafugaji, utashindwa kwenda kwenye maeneo, eti wewe unatunga sera. Sera hizo utazitungia ukiwa wapi? Waheshimiwa wabunge, ni vizuri kama ukiwa huna la kuchangia unaacha tu, sio kusimama hapa na kupoteza muda wa nafasi na muda wako Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, na kuongeza dakika 5.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa ongezeko hilo. Nataka niweke vizuri hapa mambo. Kuna swala la oversight function, kuna swala la operation function. Kama wewe ni oversight, utawezaje kuwa oversight bila kukaa na hawa operational? Kama wewe ni oversight, utawezaje kufanya kazi yako ya oversight function bila kwenda kwenye operational site? Haiwezekani. Ni mambo ambayo unazungumza kama huyajui au kama umeambiwa nje unakuja nayo hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, ninachotaka niwaambie, serikali ya awamu ya tano, kama mtu yoyote anatafuta eti kutupotezea uelekeo au anatafuta, kama mtu yoyote anatafuta kutupotezea uelekeo, kama mtu yoyote anatafuta eti kutukatisha tamaa, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr.
Mchungaji Msigwa hoi kabisa.
John Pombe Joseph Magufuli ilishakataa katakata, ilishakataa katakata kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule. Serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ilishakataa katakata kukatishwa tamaa na mtu yoyote.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Na
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa hiyo
Mheshimiwa Spika, taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Spika, nilipotaka nataka nikieleze hapa, nilitaka nikieleze hapa ni kwamba watu wajue katika taarifa hii ya kamati kuna mambo makubwa yaliyoelezwa hapa. Nilitegemea wabunge wakayaona hayo. Leo mapato ya uvuvi.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Naomba tusikilizane. Mlipokuwa mnawapiga mawaziri hapa wala hawakusema kitu. Sasa wanapojibu naomba na nyinyi mtulie, ndio kuwa na ngozi ngumu, tulieni. Mheshimiwa Waziri, endelea.
TULIENI MPAPASWE.
Mheshimiwa Spika, kamati hii imeongea mambo mazuri sana ambayo leo makusanyo, wastani wa makusanyo ya Wizara ya Sekta ya Mifugo na Uvuvi yalikuwa bilioni 21, leo yamefika bilioni 72. Fedha hizi zimeenda kwenye elimu, fedha hizi zimeenda kwenye maji, fedha hizi zimeenda kujenga miundombinu ya maji ya wananchi. Mauzo yetu ya samaki nje ya nchi yameongezeka kutoka bilioni 379 hadi bilioni 691. Hiyo ni serikali ya Magufuli imeyafanya hayo. Tulitegemea mbunge badala ya kwenda kwenye vitu vidogo vidogo hivi angesema mambo haya makubwa yaliyofanyika ya kitaifa. Tumepunguza mauzo ya samaki nje ya nchi, manunuzi ya samaki nje ya nchi. Tulikuwa tunanunua samaki nje ya nchi kwa thamani ya bilioni 56 kwa mwaka. Leo Tunafika hapa mwaka mzima manunuzi yetu ya samaki nje ya nchi ni milioni 37. Fedha hizo ziko hapa kwa Watanzania, bilioni 56 zinaliwa na Watanzania leo, zinaliwa na wavuvi hawa. Ni serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Spika, nataka niwathibitishie Watanzania wote na wabunge kwamba serikali ya awamu ya tano tumejipanga na tutahakikisha kwamba kero zote za Watanzania tunashughulikia. Tutaenda site moja baada ya nyingine, tutaenda maeneo yote kuhakikisha Tanzania na matatizo ya Watanzania yanaokolewa,
Asante sana.
kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wamelia muda mrefu tunafuta machozi yao. Tunaenda kupangusa machozi ya Watanzania wote walioteseka na kunyanyaswa muda mrefu, na tuko kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Waziri.